Tunamleaje mtoto yatima? Je, hivi tunavyoona kwa sasa watoto wameweza kuwekwa katika vituo mbalimbali, yani unaweza ukalinganisha kama vituo vya sheli. Je, hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumlea mtoto yatima?
Ukiitazama Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nisa aya ya 2, ukitazama kwa kina kabisa utakuta kwamba Qur'ani inahimiza na ile ishara yake namna ilivyo inahimiza kwamba mtoto alelewe na familia yake. Hii inapendeza zaidi kwa sababu hakuna mtoto ambaye hana nasabu, hana ukoo.
Ndio.
Kwa maana hiyo, baba anapokuwa amefariki au pamoja na mama wote wamefariki, mtoto akawa amebaki peke yake, mtoto huyu anao ukoo. Ukoo wake ndio una mamlaka na majukumu ya kumsimamia mtoto yule awe chini ya utawala wao. Hili suala la kutengeneza vituo linakuja katika suala la ittirar. Faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi.
Adi. Naam.
Ikiwa sasa wazazi wenyewe ama jamii yetu haiko tayari kumlea mtoto yatima, tunafanyaje sasa? Basi wakitokea watu wakaweza kuwakusanya watoto hawa, wakaweza kuwalea kwa malezi yaliyokuwa ya kisawasawa, wakawafundisha dini, basi nafasi ya kutengeneza vile vituo inatoka na inafaa na wala hakuna matatizo yoyote katika Shariatul Islam. Kitu kikubwa sana ambacho jamii yetu ya Kiislamu inatakiwa ijue, ama jamii kiujumla ijue, kwamba mtoto yatima lazima alelewe na familia yake, kwa sababu ule unyonge kwake yeye utakuwa unaondoka. Kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, kama mtoto tumempeleka kwenye kituo, yule mtoto akikua, halafu baadaye wakati sasa anaweza kufanya shughuli zake, kesho na kesho kutwa ndio anasikia kuna baba mdogo, kuna ami, kuna shangazi, kuna mjomba na kadhalika. Yule mtoto unakuta ndani ya moyo wake anajisikia vibaya, kwani nyinyi mlikuwa wapi? Na akichunguza kwa kina anakuta kwamba wewe unaye mtoto mithili yake, yani kiumri ni sawa sawa na yeye. Anaanza kupata tabu yule mtoto kuona, kwa nini huyu mjomba, kwa nini huyu shangazi, kwa nini huyu ami, kwa maana baba mkubwa au baba mdogo, hakunilea pamoja na ndugu yangu huyu, yeye akawa amenitupa katika kituo fulani. Sasa inatakiwa jamii ielewe, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mtu yeyote ambaye haoni umuhimu wa kumlea yatima, basi aelewe kabisa yeye ni mmoja katika watu ambao wanaopinga kwamba hakuna kiyama. Analithibitisha hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Je, umemuona yule ambaye anapinga kwamba hakuna siku ya malipo? Anaulizwa swali hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kwamba umemuona yule ambaye anapinga hakuna siku ya kiyama, hakuna siku ya malipo? Basi elewa, mtu huyo anayepinga kwamba hakuna siku ya malipo, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anayemsukuma yatima. Sasa watu wote katika jamii yetu wakisikia kuna mtu amekufa, ameacha watoto, halafu wakawa hawakai vikao kujadili mtoto huyu yatima analelewaje, anachukuliwaje, tunafanyaje kumlea mtoto huyu, ikawa tumeacha tu, ima tumemwacha kwa mama yake ama tunamsukumia huko kwenye kituo. Maana yake sisi familia ya mtoto yule ni katika watu wanaokadhibisha na kupinga moja kwa moja kwamba hakuna siku ya kiyama. Sasa hii ni hatari, kwa sababu katika moja ya imani, katika zile imani sita, ni kuamini kwamba ipo siku ya kiyama. Kwa maana hiyo, kama huamini hivyo, maana yake wewe tena umejitoa katika Uislamu. Hili la kwanza. Lakini lingine, hili suala la kulea yatima ni sababu kubwa ya mtu kuanguka katika maisha yake kwenye upande kama biashara, kama mali na kadhalika. Kwamba mtu akiwa na mali halafu akawa anajiona kila siku mali yake inaporomoka, biashara zake haziendi sawa, achunguze kwa kina, katika ukoo wake hakuna yatima, yatima hataabiki katika familia yake, achunguze vizuri, kwa sababu hiyo ni moja katika sababu inayofanya biashara ziporomoke. Anaeleza hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fajr pale aliposema, Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtu ama anamueleza au anaeleza sifa ya binadamu namna alivyo, kwamba mwanadamu akipata mali, Mwenyezi Mungu akimtihani kwa kumpa mali akawa maisha yake ni mazuri, basi huwa anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akramani, amenikirimu, alhamdulillah. Anafurahi kwa ile takrima aliyopata na Mwenyezi Mungu, aliyopata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo yakianza kuharibika, maisha yanaanza kuporomoka, mambo hayendi, wakati anaona kwamba kila siku mambo yanashuka tu katika biashara zake, katika mali zake, na maisha yake yanakuwa mabaya, basi anasema rabbi ahanan, Mola wangu amenitupa, ameniacha, mimi nataabika. Mwenyezi Mungu anasema kalla, hapana, mtu haharibikiwi mambo yake isipokuwa bal la tukrimuna alyatim. Kinachofanya mpaka mambo yawe mabaya katika maisha ni kwa sababu hawamkirimu yatima. Kwa maana hiyo tunapata jibu lingine kwamba kumbe ukimlea yatima zile biashara zako zitakuwa nzuri. Lazima jamii yetu isome hicho kitu, lakini kama ukiacha hilo utakuwa lazima uanguke. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tofauti tofauti anahimiza sana watu wamlee yatima, mpaka akafika mahala kusema mtu yeyote anemlea yatima basi ndani ya nyumba yake haikauki riziki, kwa maana riziki itakuwa ni nyingi tu na wala hatopungukiwa na chochote. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena kwamba mtu anaelea yatima atakuwa na yeye, akaonyesha vidole vyake viwili, atakuwa na yeye sambamba siku ya Kiyama peponi wakiwa pamoja. Akaashiria vidole hivi viwili, kidole hichi cha tumezoea kusema cha shahada na hiki kidole cha kati, kwa maana watakuwa sambamba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kadri ya uwezo, tunapokuwa tumefiwa na ndugu yetu ambaye ameacha watoto, watu lazima wagombanie mtoto yule kumlea, kwa sababu kuna faida nyingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu ambao wanawasimamia yatima.